CCM Kirumba Mwanza ndipo ambapo kikosi chetu kinafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho hapa jijini Mwanza, na wana Mwanza hawana baya, tayari wamekwisha tupokea vizuri na tunaendelea kukirimiwa vizuri kweli kweli. Mengi zaidi tutakuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe tuweze kupata dondoo kuelekea mchezo wetu wa kesho hapa jijini Mwanza. Ali Shaban Kamwe, meneja habari na mawasiliano, huyu ananiambia ukiwa Yanga unafurahi kila siku, hakuna kukonda konda.
Ndakonda hapana. Kinachokutambulisha kama uko Yanga ni furaha.
Okay.
Ukiona una furaha na uko Yanga, wewe sio Yanga. Wana Yanga wote sasa hivi tuna furaha na tuna raha kweli, alhamdulillah.
Okay. Okay. Kesho tunacheza na Singida Fountain Gate. Hawa tumewahi kuwafunga sana hawa. Unaweza kuwa na kitu kipya kesho zaidi ya ushindi.
Timu ngumu, timu ngumu sana. Singida ina wachezaji wazuri na sisi kama Yanga, tofauti yetu sisi na watu wengine, sisi hatuna tamaa na vya mbele, tunaanza kwanza kumaliza vya hapa. Hatuna tamaa ya fisi. Focus yetu sisi ipo kesho 100%. Tupate hizi point tatu. Ndio point tatu muhimu kwelikweli kwetu sisi. Tukizipata hizi point tatu za kesho zinaongeza gap kwenye msimamo. Tunafika pointi 55. Maana yake tumefanikiwa sasa kuongeza gap na alafu tunaanza maandalizi ya mchezo unaofuatia. Kwa sasa hivi akili ya wana Yanga ni kesho CCM Kirumba tupate matokeo mazuri.
Okay. Umezungumza leo mapema na wananchi ukiwaambia wananchi wa Mwanza huwa hawana baya, umewakabidhi jambo letu kwamba mechi yetu hii ipo kwao, tukipata aibu pia aibu itakuwa pia kubwa kwao. Unaonaje mwitikio wa wanayanga?
Mwanza hawajawahi kutuangusha. Wallahi hawajawahi kutuangusha. Na naamini kesho hawatatuangusha. Watakuja kwa wingi, watakuja sio kwa wingi tu, watakuja kwa wingi na kushangilia timu yao iweze kupata matokeo mazuri. Mchezo mgumu, bila nguvu yao, support yao, hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga wa Mwanza, kesho ni siku yenu kuja CCM Kirumba, na wale ambao mnatoka mikoa tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu awajalie safari nzuri, mje hapa tuye tuifanye Kirumba iwe full house. Tuanze test ya Novemba ya tarehe 20 Aprili 20, kwamba tukipata full house ya Kirumba inakuwa test ya full house ya Benjamin Mkapa, kwa sababu ziko dalili Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Kariakoo Derby Yanga ikajaza uwanja peke yake. Ziko dalili. Ziko dalili.
Watu wanaweza wasije.
Wanaweza wasije wakatuachia tu timu yao uwanjani. Kwa hiyo wana Yanga wahakikishe tunakuja kwa wingi. Na sisi tulivyowaambia, sisi hatuchukulii poa mtu. Tutapiga vile vile kwenye kiwango kile kile, kwenye userious ule ule. Na kesho tunaanza hapa CCM Kirumba inshallah.
Sawa, Ali, tupe ripoti ya wanajeshi wetu. Unajua tumeshazungumza na wananchi, tumeshazungumza na viongozi. Sasa wananchi, hali ya wachezaji wetu ikoje?
Alhamdulillah, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Dodoma alirejea daktari wa mpira Khalid Aucho. Mechi hii nafikiri mnaweza mkamuona Yao Kouassi Attohoula, lakini pia Kibwana Shomari amesharudi, Zawadi Mauya amesharudi. Maana yake wachezaji ambao wamejeruhi kundi kubwa limesharudi. Hatujakuja huku na Pacome, hatujakuja huku na Kennedy Musonda. Pacome tunataka apone 100%. Yaani siku akirudi anarudi 100% bila doubt yoyote.
Hataki mambo akajitonesha mazoezini.
Tuonesha hapana. Tumwambia Pacome kapone 100%. Kuna kazi wewe tutakupa uje uifanye. Umeelewa? Kwa hiyo pona kwa 100%. Musonda naye tukasema hapana, usirisi chochote, pumzika, uwe fit, wewe ndio ulitufungulia mlango wa Tabulele, kwa bado tunakutegemea. Umeelewa? Kwa hiyo pumzika na wewe. Insha Allah, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, kesho tutapata matokeo mazuri kwa sababu squad tuliokuja nayo ni squad nzuri, yenye morali, yenye ari na nguvu ya kuweza kupambana.
Ale maturity ya wachezaji wetu huwa tunaambiwa tofauti na maturity ya wachezaji wengine. Wao nao wanasemaje? Kwa kuwa umetuambia hapa focus ni kesho. Wao vipi?
Wote wanawaza mechi ya kesho na wanasema kabisa kwenye ligi mwisho wa msimu hapatikani bingwa wa kumfunga mtani wake, anapatikana bingwa mwenye pointi nyingi. Kwa hiyo akili ya wachezaji ipo kwenye kuvaa medali mwisho wa msimu. Unavaaje medali? Ni kwa kushinda mechi nyingi zaidi, kuongeza gap liwe kubwa. Kwa hiyo wote unawaona hawa akili yao iko CCM Kirumba kesho. Waingie, wapambane, waokote pointi tatu inshallah, alafu tuanze maandalizi ya mechi nyingine. Ukienda kichwa kichwa kama wengine, ndio unaanza maandalizi ya vitu vingine, unasahau jambo hili, yanakutokea au kutokea. Sisi Yanga hatuingii kwenye mitego hiyo. Tunakula mdogo mdogo mpaka tumemaliza sahani yetu.
Nimeipenda huko yako, ukiwaza mengine
Yatakutokea
unakosa mengine,
wakikosa mengine na mwisho wa siku yatakutokea mengine.
mengine. Okay.
Mengine.
Atakuwepo mengine.
Mengine kama unawaza mengine, unashindwa kufocus na mengine, yakisha kutokea mengine yakasababisha mengine, tarehe 20 tutakupokea na kivingine.
Bwana, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kutamatisha haya. Endelea kufuatilia Yanga TV. Alwata Abdulaziz Kipanduka ndio jina langu.
Only on Yanga TV.
Kwa niaba ya media team yote Young Africans, kwa heri.